Mambo magumu. Niliona nitumie nafasi hii kufafanua jambo moja ambalo limejitokeza hivi karibuni. Niliwaeleza habari ya mtungi wa gesi, si ndio? Kule Cuba unauzwa shilingi 2000 ya Tanzania. Hii mitungi ya gesi imeizoea 2000 ya Tanzania kabisa, yani buku moja buku mbili unakamata mtungi wa gesi unapikia nyumbani kwako mwezi mzima. Na hoja yangu mimi ilikuwa ya kwamba haiwezekani katika nchi yetu gesi tunayo, halafu inauzwa 56,000 mpaka 60,000. Umenielewa? Hiyo ni mara 30 zaidi. Hilo mi kwangu mimi halikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu nimekwenda kwa kodi zenu, kwa kutumwa na wakuu wetu kwenye nchi nyingine kama mtu mtafuta taarifa, kwa sababu ndo kazi kuu ya balozi. Nimetafuta taarifa, nimegundua ukweli huo kwamba hapa nyumbani hatuwatendei haki wananchi. Sasa nimekuja kupateni ushahidi. Sasa ushahidi unaweza usiukubali usipojua ni kwa kiasi gani mimi ndugu yenu ninapopelekwa kwenye kazi huwa naifanyia kazi kweli kweli. Kwa Cuba, au kama tunavyoitamka sisi tuliokaa Cuba, tunasema Cuba, Cuba ninaijua hapa. Unaelewa? Ndivyo ninavyoifahamu Cuba. Yaani nimekwenda kila eneo katika nchi ya Cuba. Cuba ni nyembamba hivi afu ndefu, kiko kama Malawi. Unaanza huku magharibi, kuna mji pale unaitwa Maria la Gorda. Maria la Gorda. Maria la Gorda maana yake Maria mnene, Maria mwenye nyama nyama, Maria la Gorda. Alafu unakuja Isabel Rubio. Isabel Rubio maana yake ni Isabel mwenye nywele zile kama za dhahabu za kizungu zile, Isabel Rubio. Kutoka Isabel Rubio unakuja San Cristobal. Ukitoka San Cristobal unaingia Las Terrazas, Artemisa, umeelewa? Artemisa unaingia La Habana au ni mnaisema Havana kwa Kiingereza. Ukitoka Havana kuna njia mbili. Kuna moja iko kaskazini, unanyosha moja kwa moja kama kilomita 100 hivi unafika mji unaitwa Matanzas. Ni mji unafanya uvuvi sana, umeelewa? Alafu mbele ya Matanzas unapata mji mwingine unaitwa Varadero. Huu ndio mji wao wa utalii. Kuna hoteli pale Varadero, na Varadero ni kama kirasi, si ndio? Kina kilomita 30. Pale kuna hoteli ambazo zina uwezo wa kubeba vitanda 50,000. Hii nitakuja kuwaeleza baadaye kwamba kwenye utalii si tunacheza, umenielewa? Alafu hoteli ya nyota 5 unaipata pale kwa dola 75. Sio kama unanielewa? Ruti ya pili unaipiga katikati hapo, unatoka La Habana unafika Mayabeque. Mayabeque ni mahali wanalima matunda, viazi, unajua mahitaji yale ya mboga mboga, chakula kutoka mashambani. Mayabeque unapiga moja ndefu mpaka mji mmoja unaitwa Santa Clara. Santa Clara ndipo ambapo amezikwa Ernesto Che Guevara de la Serna. Sijui umeelewa vizuri eh? Kiufupi Che. Hapo Santa Clara. Ukitoka Santa Clara unakwenda Sancti Spiritus. Sancti Spiritus kuna papo unakata kona moja kali kushoto afu unakata kona moja kulia. Ukitoka Sancti Spiritus unapiga ndefu tena mpaka mji unaitwa Villa. Unaitwa Ciego de Avila. Ukitoka Ciego de Avila unapiga ndefu mpaka Camagüey. Camagüey ni mojawapo ya miji mikubwa mitatu kule Cuba. Ukitoka Camagüey unapiga nyingine ndefu mpaka mji unaitwa Las Tunas. Ukifika Las Tunas kuna pacha mbili. Pacha ya kaskazini na kupeleka Holguin, ndiko alikozaliwa Comandante NF Fidel Castro Ruz, umeelewa, ambaye tunamuita baba wa mapinduzi ya Cuba ya mwaka 1959 na kiongozi wa kihistoria, ndio Mwalimu Nyerere wao. Katika pacha ukipiga kushoto chini kutoka pale Las Tunas, hiyo unaipiga ndefu mpaka mji unaitwa Bayamo, umeelewa? Bayamo kuna vyuo vikuu pale, ni mji mwingine mzuri sana. Una usanifu wa majengo ya kiulaya Ulaya hivi. Hapa nyuma nilipokuambia pale Santa Clara, ukipiga chini kusini unakuta mji mmoja unaitwa Cienfuegos. Cienfuegos Kiswahili chake ungesema mioto 100. Cien maana yake 100, Fuegos maana yake moto, so 100 fires. Hata tunarudi tuko Bayamo. Ukitoka Bayamo Unanyosha mbele tena unafika mahala kunaitwa Santiago de Cuba. Santiago de Cuba ndiko ambako kulikuwa kitovu cha mapinduzi ya mwaka 59. Pale ndo kuna ile milima ya Sierra Maestra ambapo Fidel Castro, Che Guevara, umejua Comandante Camilo Cienfuegos, umejua na wengine walipiga sana pale, piga sana, piga sana vyuma mpaka wakamtoa dikteta Batista. Sasa kutoka Santiago de Cuba pale ndo amezikwa Fidel Castro, Comandante Fidel Castro, Comandante El Jefe Fidel Castro, yani pale wanasema amiri jeshi mkuu wa mapinduzi ya Cuba na kiongozi wa kihistoria amezikwa Santiago de Cuba. Ukitoka Santiago de Cuba ukipiga tena nyingine ndefu unatokezea Guantanamo. Pale ndo watu wengi mnafahamu kuna ile sehemu ambayo inakaliwa kwa mabavu na nchi ya Marekani. Na ukitoka pale Santiago, pale Guantanamo kuna njia moja unaichukua baharini baharini, afu unapanda milimani vibaya mno, yani Kitonga inasubiri, Nyang'oro inasubiri, unakwenda kutokezea mji mmoja unaitwa Baracoa. Sio kama umeelewa vizuri. Huo mji umefungwa Cuba kwa miaka mingi sana. Alikuja kuitoboa barabara ya kufika Baracoa Comandante El Jefe Fidel Castro. Afu point ya mashariki zaidi mwa Cuba inaitwa Punta de Mais. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mi Cuba nimeenda kila pahala, hata ukiniuliza pale La Habana au nimeita Havana, kila pahala nimekwenda maeneo ambayo mtu hata Mcuba anasema umefika hapa? Ndio. Nitakupatia maeneo kama matatu hivi kwamba pale Cuba maeneo maarufu sana pale Cuba imegawanywa, ile Havana imegawanywa kwa manispaa wanaita municipio. Mimi nyumba ya ubalozi iko katika municipio de Playa. Hiyo ni maanake hiyo ni manispaa ya beach au playa. Afu kile ki sub municipality kinaitwa Cubanacán. Cubanacán ndipo ambapo kulikuwa kuna ukumbi mkubwa wa mikutano na nyumba za viongozi, wageni wake wengi walikaa. Kuna mji, kuna eneo limezungushiwa na nyumba za viongozi inaitwa Laguito. Na hata siku nitawasimulia siku nyingine, anahitimisha utumishi wake katika nchi ya Cuba, Che Guevara, mambo yalimalizika Laguito. Eneo lingine ambalo mimi nimelipenda sana ni kama Mwananyamala yao fulani hivi inaitwa Municipio Marianao. Yani huko yani Mwananyamala, yani Mwananyamala yani nilikuwa napapenda sana. Umeelewa? Huko Marianao kuna Lalisa, kutoka Lalisa kwa mfano kama unaenda moja kwa moja Marianao, Lalisa, mbele kule kuna sehemu inaitwa Beja 26, yani mzuri miaka 26. Alafu nenda mbele tena kuna sehemu inaitwa Novia de Mediodia, yani wanasema mchumba wa mchana. Unaenda mbele moja kwa moja ngoma inaitwa Punta Brava. Kule ndo nimeenda kuzijua mara ya mwanzo bei za mitungi ya gesi. Punta Brava, muze mtu anakujua Havana, Punta Brava anakujua. Haya, ukirudi huku town kuna Central Havana, balozi nyingi ziko katika eneo inaitwa Miramar, ziko kando kando ya barabara, mtaa mkubwa Cuba unaitwa Quinta Avenida ama Fifth Avenue. Ukitoka hapo au sio bwana, unaenda Miramar, unaenda Vedado. Vedado ndio eneo ambapo middle class fulani wanakaa, magorofa mengi yako pale. Ukitoka Vedado mbele ndo Central Havana, unaelewa? Central Havana. Ukitoka Central Havana ukipandisha kama kaskazini unakwenda Havana Vieja, yani Old Havana. Ukitoka Old Havana ukarudi Vedado ukapanda juu unatoka sehemu nyingine inaitwa Nuevo Vedado, yani New Vedado. Ni maeneo yaliyojengwa mapya na watu wamehamia, ni kidogo kama ushuani fulani hivi. Lakini eneo mimi nimelipenda sana ni mahali ambapo Plaza de la Revolucion, hiyo ndio Revolutionary Square, ambapo ikulu iko pale, makao makuu ya chama yako pale na baraza la mawaziri, umeelewa? Hayo mambo matatu yako pamoja na yapo katika Municipio Plaza de la Revolucion, lakini wanakuambia mamlaka ipo Cerro. So ile Plaza de la Revolucion kimsingi ipo ni kama ilikuwa imemegwa, lakini ilikuwa sehemu ya Municipio de Cerro.
Pale Cerro ni eneo fulani pazuri pazuri fulani, lakini bado ni kama eneo fulani unaweza kama vile Temeke Tandika hivi, ushafahamu. Ukienda mbele kidogo Cerro mbele utakuja kuitokezea tena Centro Habana. Hapo katikati kuna eneo mimi nimelipenda sana inaitwa Cayo Hueso. Sijui kama nilifahamu vizuri. Kwa hiyo then kuna upande wa airport, kuna upande wa Arroyo Naranjo, Arroyo Arena, maeneo yote haya. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kumsaidia Bwana Ezekieli kufahamu ya kwamba mimi Cuba sikwenda kubahatisha, nilikwenda kuichapa kazi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wivu mkubwa. Ndio maana nimeambia kuna siri siwezi kuzisema kwa sababu hata mabalozi waliokuwepo pale wa Afrika hawajui uzembe huko hapa Tanzania. Kuna siri nzito ambazo zinaweza kunufaisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika nzima. Shida hapa viongozi, shida mtihani, hawalindi maslahi ya nchi, hawatambui. Yani wapo kama hawapo, ushafahamu. Sasa hiyo siwezi kuyasema kwa sababu nikiyasema nchi nyingine zitakimbia kwenda kuchukua hiyo fursa, na mimi nasema sitasema mpaka tukapata uongozi ambao unaweza kwenda kulinda maslahi ya Tanzania na kuzichukua fursa hizo. Sio kama naelewa vizuri. Sasa basi, mitungi ya gesi Cuba. Kumbuka Cuba is a socialist economy. Umenielewa? Is a socialist economy, ni uchumi wa kijamaa, na katika mifano bora ulimwenguni ya chumi zilizofanikiwa za kijamaa ni Cuba, ni China, ni Vietnam, ni Korea Kaskazini, na wengine nitawafafanulia siku nyingine. Lakini Cuba pamoja na changamoto walizokuwa nazo bado wana vikwazo visivyo haki vya kiuonevu walivyowekewa na serikali ya Marekani. Kwa unapozungumza Cuba, naizungumza with a heavy heart. Naizungumza Cuba nikiwa na moyo mzito kwa sababu najua wanaonewa, lakini wamepambana kutetea na kuulinda uhuru wao kama taifa na kulinda maslahi yao, na wameendelea kuwa ndo rafiki mkubwa wa Afrika kutoka katika ukanda ule wanaita Western Hemisphere, ukanda ule wa Marekani, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini. Cuba ndo ana ties kubwa zaidi na Afrika. Sasa turudi katika uchumi wa kijamaa, serikali inawapa kila kitu watu wake katika namna ya ajabu sana, ambayo ukiwa balozi wa kidesturi hutajua, ukiwa mtalii umeenda hapo umesave hela uende ukatalii pale hutajua, umenielewa? Ama ukiwa mfanyabiashara umeenda pale kutafuta biashara hutajua. Inamtaka mtu ambaye yuko pale kwenye, umeelewa, misheni maalum ndo anaweza kujua vitu hivi. Mtungi wa gesi Cuba, nitakupatia ni kitu kimoja ambacho watu kwenye conventional economics akiapply, but Cuba kinafanyika. Kwa mfano, Cuba kuna viwango vya kubadilisha pesa za kigeni vitatu. Kuna kiwango rasmi cha serikali, kuna kiwango cha mashirika na wananchi umma, alafu kuna kiwango kisicho rasmi katika wanaita black market, katika soko lisilo rasmi, unanielewa? Sasa tutazungumza kuhusu mtungi wa kilo 10. Sawa? Tukisema mtungi wa kilo 10, ili uelewe ile 2000 inatoka wapi ya mtungi wa kilo 20 ambao unatumika kwenye mahoteli na maeneo mengine makubwa makubwa. Alafu kuna mitungi ya kilo 10 ambayo inatumika kwa watu na kilo 12.5. Tuanze na huu wa kilo 10. Mtungi wa kilo 10 utajuaje bei yake kutoka pesos cubanos, yani Cuban pesos, kwenda kwenye Tanzanian shillings? Nitakwambia. Tutatumia dola kama kiunganishi. Dola moja ya Marekani kwenye kiwango kinachodhibitiwa cha kubadilisha fedha na serikali ya Cuba, hicho akiangalia convention of the international economics, hapana, hichi wameweka wao. Unataka utaki, lala mbele. Ni dola moja ni pesos cubanos 24. Sasa tukichukua hii dola moja pesos cubanos 24, nitasema pia dola moja ni sawasawa na 2650 ya Tanzania. Hii ndio rate rasmi ya serikali na ndio tunaitumia sisi tunapokuwa kule nje.
2650 ni sawasawa na pesos cubanos 24 kwenye kiwango cha kubadilisha hela kilichodhibitiwa, inaitwa controlled exchange rate. Sasa nataka nitawapatia bei hizo tatu zote ili uweze kuelewa vizuri. Kwa nikisema mtungi wa kilo 10 ni shilingi Cuban peso 180. Sawa? Kwa tutasema 2650 ni sawa sawa na 24. Je, 180 itakuwa shilingi ngapi? Hapo ndo tunachukua calculator. Tukichukua calculator itasema hivi 2650, si ndivyo? Mara, umenielewa? Tunateremka chini hivi 180, 180, si ndio? Gawanya kwa 24. Utapata mtungi wa kilo 10 wa gesi kule Cuba utakuwa shilingi 19,875. Hii ni bei ya kwanza ambayo mimi nitakwambia hii sio halisi, kwa sababu huu ni sawasawa na nusu ya mshahara wa mtu wa kawaida Cuba. Maanake mtu wa kawaida Cuba ambao mimi nimewaona na nimeishi nao hawawezi kuafford kwa bei hii. Tunakwenda kiwango cha pili cha kubadilisha hela. Kiwango cha pili cha kubadilisha hela ni dola moja ya Marekani ni sawasawa na pesos cubanos 120. Haya, kwa tutasema 2650 sawa mara 180 ambayo ni bei ya mtungi, gawanya kwa 120, utapata mtungi wa kilo 10 kwa pesa ya Kitanzania katika reti ya umma ni shilingi 3975. Umenielewa mpaka pale? Mtungi wa gesi wa kilo 10 Cuba katika kiwango cha kubadilisha hela cha umma na mashirika ya umma ni shilingi za Kitanzania 3975. Twende kiwango cha tatu ambacho ni cha kwenye soko lisilo rasmi, lakini kina reflect maisha yanavyokwenda kule Cuba. Itakuwa 2650, si ndivyo, mara 180, 180, si ndio, gawanya, umenielewa, kwa 400. Hiyo ndio dola moja ni sawasawa na pesos cubanos 400. Utapata 1192 na nusu. Huo ni mtungi wa kilo 10. Haya, mara mbili, 1192 mara mbili, si ndio buku mbili hiyo? Nipelekeni ujumbe kwa Ezekiel Kamwaga. Maana mimi nikipewaga kazi huwa sibahatishi, umenielewa? Na nikikupa taarifa ni fact. Yes, kila amekaa na watu pale maskini, sijui nani alikuwa na mkutano wake akamwalika, anawaambia uongo. Mwandishi mwandamizi wa habari hatakiwi kupata taarifa yake Google, tena anatumia akili unde ya Google ambayo bado ipo katika awamu ya kujifunza kuhusu maeneo, kuhusu muktadha. Kwa hiyo inaweza ikakudanganya, si kwa makusudi, kwa sababu taarifa hiyo haina. Na Cuba huwezi kupata hizi taarifa unless unapata mpiganaji anayeshuka chini baada ya kuwa amepokelewa na kukubaliwa na wenyeji katika mbinu ambazo siwezi kuzidisclose hapa. Kwa maana hiyo tuzibakize hizi ni mbinu zetu huwa tunatumwa na kupata taarifa. Sio kama elewa vizuri. Sasa kwa buku mbili mtungi wa kilo 20 nimekuonyesha hapo bei. Na kule wana kitabu fulani hivi, umeelewa, kadogo hivi. Kiingereza utakaita Russian book, unajua? Haka ndio ambako kanaeleza mtu shilingi ngapi anatumia. Sijui kama umeelewa vizuri. Haya, kila mwezi wanapewa, au kila baada ya miezi mitatu wanapewa, au kila baada ya miezi miwili wanapewa hivyo. Sasa msingi wa hoja hii ilikuwa ni nini? Msingi wa hoja hii ilikuwa ni kwamba ni hapa Tanzania mnapigwa. Haiwezekani Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje na kula kodi yenu, Napewa posho, napewa mshahara, napewa nyumba, napewa gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma. Kwa tunawashauri nyumbani. Hasa hapa mnapigwa gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 60,000. Sio kama umeelewa vizuri. Alafu anakuja mtu kama rafiki yangu wa namna Bwana Ezekieli anasema hizi ni siasa. Hapa mimi naongea siasa hapa? Mimi nazungumza fact. Mimi sio mwanasiasa. Mwanasiasa ninagombea kwenye uchaguzi huu. Kwanza nasema hapa hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi, ni kutindinganya mambo, ni kwenye CCM wanalazimisha, Mama Samia analazimisha kugombea, lakini hatakiwi kugombea this time around. Angalia hata kwenye kampeni kule ni kama anazungumza peke yake tu. Hata anapokuwa anajenga hoja, nimemsikia leo na jana, unagundua anawasema Chadema. Mama, Chadema hawapo kwenye uchaguzi, umewapiga pini. Ehe, na wala CCM hawajamtuma Mama Samia kuwapiga pini Chadema kabisa, nawaambieni kweli wa roho. Sasa nirudi kwenye hoja, nyinyi mnapigwa kwenye gesi, ndio anakuja jamaa yetu ambaye kakaa sana kwenye CCM mpaka alipoondolewa kwa nguvu, Rostam Aziz na kampuni yake ya Taifa Gas imeshasambaza zaidi ya mitungi 20,000 kote nchini Tanzania. Kasambazia wabunge, kajiunganisha serikalini, kajiunganisha na mabenki, anawauzia mitungi. Akikuuzia mtungi, maana yake yeye ndo anakuwa supplier wako wa gesi. Ile gesi anatengeneza Tanzania? Nope, inatoka nje. Kwa saa hizi tunalazimishwa kufungamanishwa tuwe wateja wa Rostam. Mimi sikubali, mimi sikubali. Nimejifunza afu nikubaliana ujinga wa namna hii. Huu ni upumbavu. Bora angetengeneza hiyo gesi hapa, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni rais yeye. Unajua yeye ni comprador bourgeoisie, yani ni mfanyabiashara wa dilidili. Unajua ana udalali fulani, unajua anachukua nje anakuja kutupiga huku, anachukua nje anakuja kutupiga huku. Na mimi nasema kama mnabisha, tuendeni Punta Brava nikawaonyesheni mtungi wa kilo 20 kwa shilingi 2000 au mitungi miwili ya kilo 10 shilingi 2000 ya Tanzania. Hapa pia Tanzania inawezekana. Tuna viongozi wabaya, hawaelewi maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, haikubaliki. Sasa Rostam ametusambazia mitungi. Mimi nyumbani kwangu mtungi wa Taifa Gas ni marufuku nyumbani kwangu, marufuku. Mtungi wa mwanamtandao ni mnufaishi tena mwanamtandao, atubagaze kwenye madini, atubagaze everywhere. No, nitanunua mtungi mwingine lakini sio wa Taifa Gas. Hakuna namna, lazima maisha yaende kwa mtindo huo. Yes. Sasa wametokea watu sasa hivi wamekuwa ni kama wanataka kunitoa kwenye reli kimkakati. Mimi kwenye reli sitoki. CCM mtandao ni lazima ibomolewe, ivunjwe na tupate viongozi wapya wa CCM, wagombea wapya wa CCM na viongozi watakaotuongoza wapya kutoka 2025 mpaka 2030. Mama Samia amelazimisha, ndio naona anaenda mwenyewe kule. Sasa kila akipiga kampeni, badala awe anasema hoja zake labda na za kumsema Chauma Salum Mwalimu, ambaye ndio kimsingi anagombea naye. Sasa unagundua sasa, oh, tone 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 tone, mama ni Chadema, Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Oh, watu wameingia, wametia mpira kwa pani. Mama hawajatia mpira kwa pani, ni wewe umepiga pini. Alafu bora niwamalizie ifike nusu saa kuhusu Kikwete mzee wangu.